Limekuwa donda sugu kwa miaka kadhaa kufikia sasa, lakini shule ya msingi ya Riting iliyoko katika mpaka wa kaunti za West Pokot na Turkana huenda ikawa ndiyo suluhu kwa mapigano hayo. Wanafunzi hutangamana na kuvuka mipaka ya kabila kwa kuleta tabasamu baina yao, kinyume na wazazi wao ambao ni mahasimu ambao wamesalia kujihami na kulinda mifugo yao.
Watoto wengi kutoka jamii za Turkana na Pokot huishi wakifahamu kuwa wao ni maadui, kila mmoja akiamini kuwa mifugo ndiyo dhahabu na hivyo kususia masomo. Lakini uhasama na mapigano kati ya jamii hizi huenda ukazikwa katika kaburi la sahau iwapo dhamira ya kujenga shule hii ya msingi ya Riting itatimia.
We wanted to have a joint sitting. We want to, the community right now, they are welcome the other side to come this end. And also we didn't want children from this side here to go and study at Kainuk.
Shule hii ipo katikati mwa kitovu cha mapigano kati ya mipaka ya jamii za Turkana, Pokot, Marakwet na Trans Nzoia. Wanafunzi hutangamana bila ya kujali kabila na kuleta tabasamu kati ya jamii hizi ambao ni mahasimu.
Hali hapa ili tupate mahali pa kupumzika, si kweli?
Kulingana na mwalimu mkuu, shule hii itasalia pakubwa katika kupunguza visa vya wizi wa mifugo katika miaka ijayo. Jamii pia imeanza kukubaliana na swala nzima la wanawe kupata elimu, changamoto kuu ikiwa ni idadi ya wanafunzi wanaojiunga kupata masomo kila mwaka.
Without that manpower come to such a like places, maybe these children might not get full teaching, but we would want them to be handled in a way that they get the full education. So we need more, more, more teachers.
Kando na tabasamu na kuwa nguzo kuu ya kuleta amani kati ya jamii hizi, shule hii imekuwa ikikumbwa na changamoto si haba.
For the few, those who do cause some problems at a time, because you have had somebody is killed somewhere, so that one can also make most of these children not to come, and especially those who do come from surrounding, because they need some escort at a time.
Licha ya kupiga hatua kubwa katika kusitisha mapigano na wizi wa mifugo, mahitaji ya shule hii yameendelea kuwa kizungumkuti. Yote 9, 10 ni iwapo watoto hawa watakuzwa katika njia hii, basi huenda safari ya kukomesha uhasama imeng'oa nanga. Francis Mtalaki, KTN Leo.